Cha nne alidondoka shule ghafla.
Kidato cha 4.
Kidato cha nne akadondoka shuleni ghafla huko Malawi, akawa anaumwa homa ambalo halijulikani kabisa.
Huko Malawi.
Wamemlaza hospitali takriban wiki 2, wakaona kwamba hali yake inazidi kuwa mbaya. Ijumaa iliyopita wamemtoa Malawi kumleta hapa Dar es Salaam. Sasa hivi wamemleta kwenye maombi, binti amesimama kama tunavyomuona.
Alikuwa hawezi kusimama.
Alikuwa hawezi kabisa kusimama.
Mmetoka Malawi sehemu gani?
Chitipa, Chitipa.
Chitipa.
Yes.
Alikuwa hawezi kusimama.
Alikuwa hawezi kusimama na hapa nilikuwa nimebeba mgongoni kabisa.
Umembeba mgongoni. Wewe ni nani yake?
Ndio, ndio. Kaka yake.
Mbebe ulivyombeba. Ulikuwa unatembea naye hivyo? Njoo naye. Ah, huyu ni kaka wa maana sana. Simama binti. Utukufu kwa Yesu aliyekuponya. Usiogope mama.
Mtoto wangu.
Wewe ni mtoto wako.
Last born.
Last born. Alianguka shuleni. Aliyewaambia mumlete hapa ni nani?
Mimi mwenyewe nilisema njoo naye huku Dar es Salaam kwa ajili ya maombi.
Ah, kwa mama ndio amekuja naye kutoka kule.
Mimi nilienda kumchukua, nikawachukua wote na mama na mdogo wangu tuendelee kwenye maombi.
Mlimlaza kule nyuma.
Nilimlaza kule.
Amesimama.
Amesimama mwenyewe.
Mwambie asimame.
Na hii ni picha mtume ambapo alikuwa.
Alikuwa hospitali. Usilie sasa binti. Anasikia Kiswahili vizuri.
Ndio. Ndio kidogo.
Usilie sasa. Sema asante Yesu
Asante Yesu kwa kuniponya
kwa kuniponya. Haya, tembea. Njoo. Hallelujah. Glory to God.
Amen.
Sema inawezekana.
It is possible. Hallelujah.
Wangapi wanaamini maisha yao yamefunguliwa?
How many believe that their lives are delivered?
Kuna watu ulikuwa huwezi kuinuka kimaisha, umeinuka sasa.
There are people you couldn't arise in life, you will arise now.
Ulikuwa huwezi kutembea kiuchumi, utatembea sasa.
There are people who could not walk economically, you will walk now.
Ulikuwa huwezi kutembea kifamilia, kwa habari ya uchumi, kwa habari ya mafanikio, kuanzia sasa unaanza kutembea.
You are not able to walk concerning economy, concerning prosperity. From now you begin to walk. Hallelujah. Woo!
Kama huyu kutoka Malawi alikuwa amebebwa, ameletwa.
Like this one from Malawi, she came while she was carried.
Kuna watu maisha yako unabebwa kiuchumi, leo utasimama mwenyewe na kutembea.
There are people your life you are carried economically. Today you'll stand by your own and you will walk.
Unafurahi?
sana.
Unafurahi. Nani amekuponya?
Yesu.
Ulisikia nini mpaka ukaamka? Wakati wa maombi ulisikiaje mpaka ukasimama?
Nijisikia kama sisikii maumivu yoyote.
Ulikuwa unasikia mwili wote maumivu?
Hapana.
Ah, huko nyuma kabla hujapona. Ulikuwa unasikia maumivu wapi?
Hapa kwenye tumbo chini ya kitovu.
Baada ya maombi ukasikia hamna maumivu, ukasimama.
Ndio, na nikiwa naenda chooni nilikuwa nasumbuliwa.
Tembea. Tembea kwa haraka. Shuka pale na upande. Shuka na upande. Alikuwa anasikia maumivu. Kwa ulikuwa unambeba.
Nilikuwa nimembeba kabisa. Maana alianguka
Kuna mchoma sana.
Alianguka boarding shuleni.
shuleni boarding kabisa.
Simama. Na kurudisha shuleni kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ukafaulu na kufanikiwa. Njoo. Na kurudisha shuleni na utafaulu vizuri. Na waliocheza nawe wameanguka. Wow.